Maisha tunaishi hapa. Tutaishi hivi mpaka lini?
Yale masomo leo uyaonaje mwenzangu?
Mbona fresh tu, kwani vipi?
Kwa sababu sisi tunakuangalia wewe mwanangu.
Salama nini wakati mimi nataka chai? Nasikia njaa nataka chai.
Sawa mama, wacha mimi nitoke nikachakarike nitafuta pesa kidogo angalau nikununulie kidogo.
Hela nilikuwa nayo mimi mwenyewe sikutarajia sasa. Yaani kiufupi sasa sina chochote. Lakini ningekusaidia.
Mimi nimewapatia wiki moja, kama mmeshindikana nao wiki moja, naomba muhame.
Mtaani watu wanahangaika vibarua, hata kazi kwa vijana pia sio zapata mwanangu. Jitume kama mimi, jaribu kuhustle.
Kwani wewe nani?
Nimechoka mimi. Nitavumilia mpaka lini? Kwa mkono wako nimeshika pete. Uvae kwa mkono wako wa kushoto. Usitoe. Sasa mimi naongea na wewe. Mimi sinaongea na wewe.
Mimi nitakuwa.
Ndiyo, nakupromise kwamba vile vitu
Odi. Sasa mimi nagonga, mmeng'ang'ana tu ndani.
Uchawi.
Uchawi yeye, wewe hujui uchawi. Nafuata kodi yangu mimi. Mwezi wa ngapi huu? Eh? Mwezi wa ngapi huko mnanishangaa tu hamnijui? Bimsela kitu gani?
Si mazingira yako sisi tunakupa, umeshaelewa?
Sasa kama ni mazingira yangu yako wapi?
Lini hasa yaani lini sisi tumeenda hivi kupinda pinda?
Na ndio kama hivi sasa.
Kiza sasa bi mkubwa nikwambie.
Mwezi wa ngapi huu?
Bimsela mazingira unapewa, wewe tulia, mimi nakwambia yani leo jua lizami ile hapa.
Bi mkubwa. Bi mkubwa, hebu tukie kwanza sisi hata siku mbili kwanza. Sasa tukamishe mizigo yako na fresh.
Msichukule kimazoea. Msichukule mimi mnaniweza. Mimi bi msela kama nyinyi wasela, mimi vile msela mmesikia eh? Ila mimi sio msela mavi kama nyinyi. Sasa mimi ninakwenda hiyo siku mbili. Hiyo siku mbili mnayoongea msilete hela yangu.
Haina noma.
Mnachokifanya nyinyi mtakiona.
Sio da, mimi nataka hela. Mimi naondoka. Ole wenu hela yangu msipate.
Haina noma bi msela wewe.
Sema haina noma mimi msema. Mnachokufanyia mtajua katika maisha yenu. Oh!
Mingi bwana.
Wewe stafu yetu. Tunamalizana bi mkubwa, usikonde wala nini, wewe si mwanetu.
Maisha leo huyo.
Oh.
Dakika.
Bi mkubwa naye kauzu kijenzi rafiki yangu.
Mama.
Hey, mwana huyo.
Sasa na wasiwasi gani raha baba yako mtoto.
Angel! Angel!
Kweli kwanza mlango unaweza ukatukanyagia bure mwanangu.
Sasa mwanangu, tufunge mlango, tuko magetoni tena tunaogopa.
Sasa sikiliza. Mzigo kwa
Hebu si ya kwanza. Kwa kama vipi tunafungua?
wewe usitaki kuleta mimi Kiswahili, umenisikia? Wewe usitaki kuleta mimi Kiswahili, usitaki kuleta mimi Kiswahili. Yaani tufungue ile begi mimi mfukwa siuoni.
Yaani mimi unanikataa sasa hivi mwanangu.
Sio nakukataa. Hivyo una akili kweli wewe, unaniamini?
Ina maana tulia kwanza.
Wewe kibaka kama mimi siwezi kukuamini wewe.
Tulia kwanza kwanza. Ina maana utakosema vipi sasa?
Sema kwa unasemaje?
Yaani mzigo tunagawana wote, yule mzee tumemkaba wote mwanangu, hadi kunikataa sasa.
Sikiza nikwambie, mimi nimepola, sijakaba na wewe umepola.
Mimi nafanyaje?
Kweli hapo.
Mimi na flash. Ila yaani si mwanangu, mimi nakwambia mimi na flash.
Yaani umejipi nini?
Sasa mimi najua katika ule mzigo sikosi madini mwanangu.
Hiyo utajua wewe.
Mama yangu nakwambia utakaa peke yako katika ile geto mwanangu.
Wale ndio kwangu umejipigilia unaona bora au jijenge huko bwana.
Sasa mimi napigilia watu mwanangu. Mimi nakwambia mzigo niko sawa nipo.
Kaulete uliko uwanja huko.
Sasa mimi niko sisiki, mimi nilete mzigo wangu yaani baridi, yaani mimi sikia, yaani mimi baridi, mimi sifanyagi tena huko.
Yaani umeona kile
Baridi ndio kaamua.
Oa bi mkubwa. Oa maza mjengo. Vipi?
Beni. Unaita kama umefukuza huko ndugu yangu vipi tena?
Fresh bi mkubwa, nimekuletea mambo mazuri tena na wewe. Eh?
Eh?
Wala mdude huu wa moto. Eh? Eh, niambie.
Si umejibanganya wapi?
Unajua zangu mimi viwanja vya mbali mkubwa mwenyewe unaelewa, mimi nitakuletea mlii wewe, siwezi kuletea nzi wewe mimi. Sasa sikiza hilo tambo. Mimi hilo tambo nataka 40. 40 tu, afu nyingine yote tunamalizana kwenye kodi. Yaani miezi 6 mimi sitaki kugongewa haya.
Sijali. Hilo sijali. Baba Juma.
Maisha.
Hebu letea kipochi changu hapa.
Maisha hiyo.
Sasa.
Sasa je.
Juzi nafikiri nilivyorudi safari nilikwambia niliibiwa mizigo yangu pale stendi. Nakumbuka. Huyu ndo aloniibia.
Kwa mtoto sitaki kuleta uchawi mimi. Mzee ananijua mimi.
Huyu ndo aloniibia mizigo yangu.
Mzee mchawi nini ubi mkubwa huo?
Chawi nini?
Huyu ndo kaiba.
Huyu ndo kaniibia mizigo yangu. Usinifanye mimi nakujua wewe.
Hebu shika kwanza. Shika vizuri. Hebu kwanza naiomba.
Ah, bi mkubwa sikiliza bwana.
Hebu kwanza naiomba hiyo simu. Huyu hawezi akakudanganya hata siku moja. Huyu mtu mkubwa anajielewa na anafahamu zake, umenisikia?
Kwa huyu malaika mbi mkubwa au?
Kwani nilikwambiaje mimi humu ndani mwangu?
Wewe umeniibia mizigo.
Mkataba wangu umesemaje? Sihitaji mtu mwizi kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo wewe unaniletea wizi ndani mwangu, si ndio? Eh?
Wewe mzee mimi unanijua.
Yaani, sikiza kwanza, sikiza kwanza kwambie. Ni kwa kitu gani?
Mzee
Wewe.
Najua alama yako hii hapa tatuli, nataka kusema nini?
Hata siku moja unasikia? Shenzi mkubwa wewe. Ndani mwako. Shenzi wewe. Mimi mkubwa. Kama inakuwaga na laana. Yaani sasa kila atakuwa mwizi au atakuwa huyu.
Oa mwanangu kitambo ila hapo kitambo.
Wanangu nyinyi mnataka mnipeleke mimi jela nini wanangu? Mbona nashindwa kuelewa.
Ila vipi sasa kicha yangu wakati mazingira nimeshakwambia nasukuma hapa.
Sikiza nikwambie mwanangu, nataka nikwambie juzi nimemletea mkubwa tambo hapa nusu anitolee vitu vyangu nje. Sijui oh na tambo sijui nini afu naletea tambo la kuletea wazee au sio ujue.
Kwa nini sasa kicha yangu wakati nimemwambia nasukuma hapa mimi sielewi kicha yangu.
Mimi najionea uchawi mwanangu, sio kaniletea wazee bure mwanangu mimi mwenyewe.
Siwezi kukuletea wazee kicha yangu, wewe ishi nao hapa mazingira kama yote hapa mwanangu, ishi nao tambo ile hapa.
Ili tambo mwanangu sikiliza. Mimi la kukugea wewe mimi sina. Afu mwenyewe unaelewa ni mimi mwenyewe cheche huko mtaani juzi tumekimbizwa kishenzi. Unajua sema sio kesi.
Yeah.
Wewe tambo unalibana. Wewe ngoja mimi hapa niwasiliane na mabosi zangu tujue tunafanya vipi.
Sasa bali tunafanyaje kuhusu mazingira yangu nikoze tena kicha?
Kula tutakula tu mwanangu, hatuwezi kufa na njaa. Wewe vuta sigara kwanza.
Nasikia sana.
Maana muda kwanza sigara.
Baridi.
Shoga yangu. Kile kijuma kile kimalaya kile kuambia utesi na pepo langoni.
Mimi kwanza nilishakwambia yule sio bwana.
Warembo mambo.
Sasa jamaa hichi
Mambo.
Fresh.
Bwana kuna tambo ili mimi naliuza mshikaji wangu. Yaani bei rahisi tu dadangu.
Ni shilingi ngapi kwanza?
Hiyo mimi nauza 50,000 tu.
Hapana, mimi 50,000 sina.
Ah, mrembo atakuniangusha sema nini? Kwa mimi nige 40,000 kutokana mimi na mazingira yangu nataka nikafanya ujue kwa mama mwenye nyumba kwa mbele mbele. Si unajua sielewi.
Kwa 40,000 hapa sina. Labda tu shilingi 10,000 alafu baadaye utuichie.
Au sio? Na kukuta hapa hapa ulipokaa leo.
Baba,
Nikifika hapa naulizia nani kwa mfano?
kwa kina Lilian.
Kwa kina Lian. Wewe haina noma, nigie kwanza 10,000 nikafanya mazingira yangu kwanza, hata nikamtulize kwanza ule mshamba mtaani.
Nasema na majirani uchawi basi. Nasema na ndugu zangu uchawi basi. Mnanisema vibaya, tatizo nini? Oa!
Nasema na majirani.
Uchawi basi.
Ndio, vipi mwanangu?
Poa.
Kakaida. Hem, nipe.
Kama kawaida.
Nasema aya we.
Na majirani uchawi basi. Mnanisema vibaya Bimsela.
Ai, kama
Kwa hiki kipaji changu na wakera. Kipaji kanipa Mungu sio masela. Poleni mnomchukia Bimsela.
ngoja wewe.
Ah, unaleta mambo
Nini sasa, nini sasa, nini sasa?
naletea uchawi.
Hem, shika kwanza.
Ah.
Nimekuja kukutuliza. Nasema na majirani.
Uchawi lakini ndogo Beni.
Ya, bi mkubwa sisi nimekutuliza kwanza na wewe.
Hii ndogo Beni.
Hem, nipe kwanza msosi.
Mara utasikia watu wanawanga, usiku utasikia sha, wachawi wanaluka, unaogopa, wenzio naogopa, naogopa wasijakaniua.
Aha. Ah. Ah. Aiwe! Zero.
Sekondari zero, shule ya msingi zero, chekechea zero, serebuka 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 sebene.
Zero. Sekondari. Aya we. Oh, bi mkubwa kausha. Hali ya maisha yenyewe zero. Cha kwanza bidi kujua. Hali ya maisha yenyewe zero. Zuia kwanza hiyo tutaishi.
Wewe
Au unasemaje?
usijali na majirani basi, mara utasikia watu wanawanga, usiku utasikia sha.
Wewe nasema uchawi. Hali mambo hayo. Ndio.
Mimi yani naniulize, yani humu ndani usipoosha vyombo tu asubuhi, mchana sasa mivyombo lundo ya kwenda. Ah. Unajua tena nachoka. Haya wote pata pata basi. Ehe, shoga yangu siku hizi nina bonge la tambo alafu la kwenda.
Tambo hilo umelipatia wapi? Wakati juzi umekuja na kiswaswadu. Shoga yangu, hii kwanza hapo hapo. Ndio nini kumkimbia yule mkaka juzi we na Jaki pale nje. Mtoto watu kaja, kaniletea bidhaa, kaniletea kisii mama. Simu mama ni ya kwenda. Bei sasa shilingi 40,000 tu. Dada, hivi unamjua yule mtu vizuri? Ni mwizi, ni jizi. Isitoshe leo asubuhi kaja, nikaogopa kufungua mlango.
Mama shio.
Leo mmekuja na yapi?
Ah, akaja akaanza.
Godi umetema bi mkubwa, fanya mazingira tuishi.
Hebu kwanza tusikiza. Mama mtupimie kwanza mchele kilo 2.
Unajua mimi nimewachoka.
Tupimie kilo 2 babu hapo mchele wewe bwana umetuchoka nini?
Nakuta shilingi ngapi?
Sasa uchawi nini? Hebu pima kwanza kilo 2 huo mchele.
Nimeshakwambia mimi nawadai pesa.
Mchele kilo 2 tupimie kwanza mamu.
Nipima nikishapima nataka hela yangu.
Haina noma, tupimie kwanza mchele kilo 2 sisi hapa. Mamu midi mbuzi. Ah.
Yaani ninachomkubali bi mkubwa kuzingatia tupi apigi.
We, hatupigi.
Yaani mule mwanzisha.
Sasa baba wangu unajua kuna wageni wachukua kina Kidoti wanakanyagia wani. Ukifanya maziara tunaongezea hata hapa. Sasa sasa maziara mama. Pima unaotosha yani. In short. Ah, ndio mama mwenyewe. Sasa wewe. Sasa sikiza mama nikwambie. Wewe sasa unajua sisi ndo makomtao hapa town. Jibu si hatuelewi. Yaani in short sisi hatuelewi. Sisi ngoja tu tukapige afu tutakuja kuona. Oh, wewe sikiliza wewe. Wewe mama. Wewe sikiliza nikwambie. Sasa ndo mambo gani sasa naona kwa mwanangu.
Sasa mamu sikia. Hebu tulia basi. Mamu.
Oh, mgeni kama vile mchele wake. Twende kwa mama kama kigumi hayo mshizi.
Sasa wewe usiamini mwangalie.
Hapa hizo mkawa sana. Nikitoka nao kuja kumwakisha na hela.
Duka gani bwana? Duka kati ya maduka toki duka lipo hapa bwana wewe.
Kwa duka gani wewe tunakuonyesha?
Bidhaa zako kila siku
Twende kwa mange.
Mbona mmekuja hapa?
tunachukua sisi.
Shamba eh.
Mwangalie duka tu maduka toki na duka natoka.
Baba.
Mwanangu.
Vipi mbona mapema?
Hiyo mama majanga hayo. Tumepolwa.
Mmepolwa?
Tumepolwa simu. Mama yule hatujaongea. Tangu alipopolwa kule mimi nasema kwamba nipigane na wale wezi. Wezi wana visu. Wakatutoboa.
Hata kama wana visu. Mimi mama yenu hapa napambana, yani babake ametulia, baba yenu ametulia tu. Katulia tu, mimi napambana na wale vibaka, yani yeye ametulia. Basi mke wangu, si nini na nini? Ndio sheria hii. Sasa yeye baba yenu hakuna chochote. Nataka nikwambie na wewe hapa. Wewe unayekwenda kurudi, kwenda kurudi, ujiangalie. Si kuisha tu kwa dunia kama watu wanavyosema, na watu pia wamekwisha. Sasa uwe makini. Kama babako ameshindwa, sijui wewe utawezaje.
Simu kitu gani? Mimi si ndio nyingine kwa mama. Ndio simu milioni, ndio simu 500,000, 600,000. Ina simu tangu tupo tangu kule. Nakushauri mwanangu. Ukichelewa kurudi kazini, chukua usafiri. Mimi nitalipa. Usipigane na vibaka. Watakutoboa macho. Rangi kama hiyo kutoboa macho hutaolewa. Umesikia mwanangu? Usibishane na wezi. Watakutoa macho. Sasa mamako anataka tupigane, yani tupigane nao wale. Yaani yeye niwe mimi au wewe. Kweli inawezekana hiyo? Basi mwanangu kwa makini. Si yale. Simu kitu gani mwana? Simu inatoa milioni 800,000. Mimi nitanunua simu. Nitamnunulia mama yenu, sawa?
Hai baba.
Asante mwanangu.
Kwa hiyo baba leo naniliu ndo aitaka?
Baba yangu leo kayonga bondia. Wanakaleta.
Ungewaacha tu. Angewanyoosha. Nyemezi wangu yule.
Bwana, simu anapiga na mama yangu wewe.
Awandalie dada msosi. Sawa. Poa da.
Yaani mwanangu sasa hivi kwambie babra. Oa mtaani kuna vitu vikali. Umeshaelewa? Yaani ukiachana na vile ambavyo tunaviona mtaani kila siku. Yaani hivyo mwanangu.
Nakubali mwanangu.
Na kuna yale mazingira ambayo tunaingiaga night tukata kata ile vitu vyetu. Leo sio kibosi. Yaani haina kuruhusu mwanangu.
Uhakika mbona?
Ah, na tena inapokujua kwa vitu vyako mzee baba. Yaani kama vyote yani. Unaona kali hiyo.
Lete nini baba?
Tulia basi.
Leta hiyo simu bwana. Wewe hapo nimemshika simu. Alafu nisikilizeni.
Oa mwanangu.
Wewe hii chafu yangu. Hapo msiletee mambo kama haya.
Usiletee habari zako mwanangu, sio?
Sasa ujue bei nimeshasikia.
Usiletee habari zako babu.
Oya, msiletee mambo kama haya, tukataeni.
Zote.
Ah?
Hebu tembea. Hapo nione mtu anamgusa.
Oa mwanangu.
Sikiza nikwambie sasa. Oya wewe. Oya wewe.
Usiletee babu.
Jamaa zenu tafuteni pa kuzipeleka, mmesikia nyinyi? Nyinyi wa shamba, hebu jikataeni kwanza.
Sasa hivi yote bali tunaondoka.
Jikataeni. Ni kampuni.
Haitujua nani.
Nendeni huko.
Yaani mimi tunakwambia tutatafutana. Yaani tutatafutana.
Mwanangu umeamua kubunda mwenyewe.
Unajua uchovu mwingi mwana mama.
Ah, na uzio.
Angalia time. Yeah.
Sema sio kesi. Mimi mfanye kwanza mpango wa story moja mimi nitaki kizunguka zunguka na kuletea mia yako sielewi.
Wapi?
Shaanza sana wewe mwanangu.
Mangi.
Yeah, niambie mrembo.
Mambo.
Kwa kawaida.
Pepsi naomba.
Moja. Baridi moto.
Nipe baridi.
Baridi.
Kama nakufananisha.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Fresh ndo mimi.
Ah, kumbe nimepatia.
Fika salama ile siku.
Nilifika lakini na homa.
Pole bwana, sikonde, unajua mitaani kwetu huku mambo mengi.
Sawa.
Au sio?
Fresh.
Basi chukulia hata wistoni moja basi kwa wangu.
Wangu tampa eh?
Uhakika, oya, fanya hivyo sasa.
Kicheko.
Oya, imeisha au sio?
Baridi.
Sorry, samahani. Usikie pale.
Ah. Oya, mange. Baridi mange.
Poa bwana, njoo uchukue nani yako bwana.
Ngoja nimsikilize.
Niambie rafiki yangu.
Fresh. Anna, nashukuru kwa kuja wewe hapa.
Hivi kuna mwanaume gani anaweza kuitwa na mwanamke mzuri kama wewe akashindwa kuitikia wito?
Inawezekana.
Yeah.
Kunywa, kunywa, kunywa. Ndio kwanza ya kwanza. Kunywa bwana, kunywa ni hivi.
Kwanza kwa ndo mambo yangu ndio. Yaani hapa yani mchawi vikali tusema zero kesi kutokana na mtu mzuri. Nitajitahidi.
Usijali. Unaishi wapi?
Mimi naishi ghetto, naishi na washikaji zangu ya.
Haujaoa kweli? Sasa vipi akakuandalia mateke?
Maisha hayo sina. Mungu hajanijalia.
Mi pia naitwa Lian, ni mtu ambaye nimezaliwa katika familia ni peke yangu.
Yeah.
Kwetu ni pale ambapo ulipopita juzi. Yes. Nasoma chuo,
Sawa sawa, hongera sana.
nipo likizo. Una girlfriend labda?
Ah, girlfriend sina rafiki yangu.
Oh, kwa nini una girlfriend?
Danganya kweli. Ah, watu sinaga.
Kwa nini?
Sijabarikiwa na Mungu.
Wala wewe unanitania. Yaani ni kwamba kutokana haujawahi kufuatwa labda kuelezewa hisia za mtu.
Hapana. Otherwise naogopa na wanawake wote mtaa huu. Yaani hata wakipita hapa ndio maana unaona wanachezesha, yaani wakipita wakinaonekana pisi kama wewe hapa.
Kwa nini?
Wanaweza kusema yule mshikaji kashakuwa Freemason nini?
Yaani ni kwamba kwa mfano mtu anakuhitaji kwa wewe, yaani kwa msichana labda yoyote huko.
Ananihitaji mimi nikiwa. Inategemea na mtu.
Beni, na vipi kama huyo msichana akiwa ni mimi? Beni, please. Tokea siku ya kwanza mimi nakuona, tokea kuna kuvutiwa na wewe, ni mwanaume fulani ambaye wanataka kwamba ni wa Kinyamwezi. Nilipenda swaga zako, mwendo wako, mzee yako, chochote chako nilichukua sana. Nakupenda. Nakupenda sana.
Yeah. Sitaki kuamini. Kwa dada mzuri kama wewe bibi. Yale ya kuwa hapa wakipita tu wasichana wakiniangalia mimi niko na wewe hapa tafuta staajabu. Inawezekana vipi?
Then listen, mimi ndo nimekupenda, sio mtu yoyote, ni mimi ndo. Na mimi pia ndo nimekufuata na kukuambia, si mwingine, ni mimi hapa. Beni, please. Promise me kitu chochote.
Kitu ambacho nakiongea ni kimetoka kwa moyo wako au ni kwa sababu tu ya asili ya hii kati.
No, Beni. Inamaanisha tena sana.
Leo nataka mimi niseme.
Beni, please, promise something chochote. Ni promise. Sitaji kuondoka hapa nikiwa na vidonda moyoni. Please, Beni.
Okay. Yeah. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza kukataa kwa dada mzuri kama wewe. Na kiukweli kutoka moyoni hata mimi nakupenda sana. Kwa sababu tayari umenifanyia vitu ambavyo havijawahi kutokea.
Beni. Unasema kwamba
Mimi pia nakupenda.
sure.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Unitani Beni? Oh my God. Kweli?
Yeah.
Siwezi amini.
Oi.
Ah, mzee baba.
Vipi karibu.
Naona mkuja na Msomali leo.
Yeah, karibu.
Ah, usivue viatu, ingia nao, ingia nao.
Naona nimevua.
Nakuomba sasa, wewe ingia usijali, tutafagia hapa.
Karibu viatu bwana.
Ah, karibu sana.
Oa mama. Karibu hapa ndo mtaani. Chafu yangu ndo kama hii hapa hii. Si unajua kwa ujisikie huru muda wote ukitaka kuniibukia unaniibukia tu.
Hamna shida.
Leo alije.
Ah.
Shemeji mtu si unajua.
Ah, naona from Somalia ya SMTZ kabisa ni.
Au sio? Oa mama mtu ujisikie huru chafu yangu, au sio? Hapa ndo mtaani mwanangu, hii ndo chafu yangu na oa chafu yangu si unaikumbuka hii kazi.
Ah, naipata ilibukaga maskani mtaa. Ah, jisikie kwa nyumbani bwana, njoo mida yoyote tu kwa free.
Ah.
Hamna shida kwa sababu nimeshapajua. Japo huku kuna vichochoro huko sio kama nitapakumbuka.
Au sio?
Kawaida tukiulizia tu hapo nafikishwa.
Ah.
Ah, okay.
Jisikie uko huru shemeji.
Yeah.
Nyumbani hapa.
Oa fresh au sio? Jisikie huru sasa mama mtu.
Ushaanza.
Yeah.
Ah, shemeji siwazo wala nini. Kwa muda wowote jisikie free. Tunaishi tu.
Yaani wewe mwenyewe gangster ujue, gangster mama mwenyewe namuitaga, si unajua zile.
Haya bwana.
Vipi rafiki?
Safi vipi?
Fresh, niambie.
Safi, mbona kama ndio umechelewa hivi?
Hamna, tunajua maisha yetu bwana mwanangu, kuna mazingira fulani wanaweka sawa kwanza mtaani.
Hivi ni mishe hizi hizi ambazo ni za mitaani tena?
Sasa niambie rafiki yangu. Mimi haya ndio maisha yangu. Wewe unafikiri bila kufanya mambo haya mimi nitaishije? Nani atanilipia kodi mimi? Eh? Niajiri basi, nipe kazi.
Kwa hiyo ndio umefikia huko kuniambia mimi leo hivi?
Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Mimi leo ndo unaniambia hivi.
Hapana, naomba nisamehe mpenzi wangu.
Imefikia mahali wewe ndo unaniambia mimi hivi.
Hapana, naomba nisamehe mpenzi wangu. Ila siwezi tena kurudia kuambia kama hivyo. Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Sawa.
Sawa, umenisamehe au sawa? Naomba tu nisamehe mpenzi wangu. Samahani kwa kuchelewesha pia. Samahani kwa kunisubiria muda wote hapa. Siwezi kurudia tena. Umenisamehe?
Sawa.
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Niambie nakusikiliza. Sikia, naomba unisamehe. Nasikia? Sirudi tena kukwambia hivyo. Umenisamehe? Kweli? Cheka basi kidogo.
Kwa hiyo niambie nakusikiliza.
Hivi Beni, tutakaba mpaka lini? Maana nikiangalia vijana wenzetu wanafanya kazi vizuri tu, wanapiga mission. Sisi tutaiba mpaka lini? Kuna wakati inabidi tukae tufikirie tunaishi vipi na vizazi vyetu ambavyo vinavyokuja.
Ango bata demu nataka kuoa.
Simaanishi hivyo ndugu yangu.
Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu, mimi ndo maisha yangu. Cha kwanza inabidi uelewe, mimi siwezi kukubali kuwa mnyonge eti niishi mfukoni sina hata kitu. Hapo shamba kibao wanakatisha nini, wana maisha nini, si unajua mwanangu. Yaani shuti mimi ndo maisha yangu. Bado hujaniambia kitu.
Beni, sikia nikwambie, kuna wakati inabidi tukae chini tubadilike. Usifikirie mitaani huko wazazi wanatupenda hizi tabia zetu ambazo tunazozifanya mwanangu. Unajua mimi jana sijalala usiku, nakaa nafikiria hivi kila siku mwizi, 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 mwizi. Hivi tutapigwa kelele mpaka lini? Kwa nini tusibadilike? Angalia mwenetu hapo badilika vizuri tu, anaishi kisports mwenyewe, hana habari yoyote yani mwanangu. Mbona anakatiza yeye hana?
Sikiza nikwambie, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Umeona mwanangu? Yaani mimi ndo maisha yangu, afu mimi ndo nitaishi mpaka nakufa. You understand mwanangu? Unanielewa sijui? Yaani nitaishi mpaka nakufa. Oya nigga. Let me go.
Fresh man. Na maana Beni sasa hivi unanikataa, si ndio hiyo mwanangu?
Oya wewe unanichanganya mwanangu.
Go get him, man. Get him.
Oh, bro anazingua. Kuna muda inabidi a change life.
Understand.
Beni, vipi, unaendeleaje?
Ile kidogo afadhali.
Uko poa?
Shukuru Mungu, sijui wewe
Sisi tuko tu wazima.
na wazazi pia.
Wazima pia, sijui.
Nami namshukuru Mungu.
Okay, poa basi tutakuwa sawa sawa.
Shukuru.
Tuko pamoja.
Shukuru.
Alafu nilikuwa nasema kwamba unaonaje zile harakati zako kwa sasa ukaziamua kuziacha, kwa sababu ipo siku utakufanya hata kitu chochote, hata kufa. Na wewe pia unajua kabisa ambavyo mimi nakupenda na siwezi kuishi bila wewe.
Ni kweli. Ni kweli tu kwa siwezi tena kurudia. Siwezi tena, hata mimi naogopa kufa. Ni ugumu tu wa maisha. Matatizo tu. Sio kwamba labda napenda kuishi maisha hayo kwa sababu sina kitu na nahitaji maisha yangu yaendelee, yaweze kwenda.
Okay,
Nakushukuru sana.
usijali, mimi tena nishajitoa kwa kumwanga kwa chochote, kufa kupona, ufe wewe nife mimi, tuko pamoja.
Asante sana, nimeshukuru kusikia hivyo.
Asante pia. Ana chingine tena Beni, nilikuwa na habari njema,
Habari gani hizo tena?
nilikuwa napendekeza twende nyumbani,
Tuende nyumbani kwenu. Nitafurahi sana hiyo siku.
uje nyumbani umjue mama yangu, baba Riani.
Sawa sawa.
Okay, basi poa. Mimi ngoja basi niwahi kwa sababu hapa nilipo nimejiiba, nisije kukuona.
Sawa. Nashukuru sana.
Kuna ndizi ziko pale, atakupikia Juma mtori.
Na asante. Asante sana kwa kunijali.
Haya, poa poa.
Poa. Asante.
Okay, bye.
Unasahau simu.
Oh, nimesahau simu yangu. Okay, asante. Bye. Anakuja. Yaani nimekuja mwafaka. Basi ili kwanza nimalizie. Yaani umejitahidi kuenda na muda. Jamani kina dada.
Haya, tunaenda.
Baba.
Shikamoo. Shikamoo.
Mama Lili. Mama Lili. Mama Lili.
Abeno.
Njoo wahi kidogo.
Karibu usikae.
Wewe kijana, wewe si ndio ambao ulitukaba kule siku ile na ukatupola? Kwa hiyo sasa ukaamua kule haitoshi. Sasa umeona ngoja ufike mpaka nyumbani kwangu, si ndio? Naongea na wewe, nini kilichokuleta nyumbani kwangu? Kile. Mama nini? Nakuuliza mama kitu gani? Wewe unamfahamu vizuri? Unamjua vizuri? Sasa leo kaamua ufike na nyumbani kwangu ili ujichue roho yangu kabisa, si ndio? Na wewe kunguru. Tena naomba ukae kimya. Sasa sikiza nikwambie, hapa nyumbani kwangu huwezi kutoka kamwe.
Mama, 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 mama. Mama.
Mwalimu.
Beni mimi ni mpenzi.
Msikize mtoto kidogo.
Nimsikilize kitu gani? Huo ni upumbavu gani ambao kumsikiliza? Wewe ndio ulikuwa unalalamika pale. Nimeshikiwa kisu mbele ya macho yako na ukashindwa kufanya lolote. Leo unaniambia nimsikilize mpumbavu kama huyu. Mimi nilisema hivi, kama ameingia ndani kwangu.
Toka nje.
Beni. Beni. Baba.
Ushashani. Baba yako kasha chukia. Hautamweza.
Baba nisaidie kwa mama.
Tulia mwanangu.
Baba nisaidie, mimi sielewi.
Tulia mwanangu nini?
Baba.
Yule ni nani?
Baba.
Eh?
Baba. Mimi ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako. Mwanangu, usomi wako wote ndio nataka kwa wewe. Tulia basi.
Nitulie kitu gani? Nitulie kitu gani? Wewe nakuuliza yuko wapi mpumbavu mwenzio?
Kwanza jazi.
Nipunguze lazima kitu gani? Wewe unahitaji kukaa na mpumbavu kumtembea.
Punguza jazi, mimi peke yake. Niache na mimi nikaanza kubadilika kama wewe. Kaa ndani ndani.
Wewe unashindwa kubadilika mimi na
Nasema mimi ndio baba mwenye nyumba. Mwache binti awe na amani akabidhi sababu gani hiyo?
yaani mshinzi utakuja kutaka mapema.
Hapana.
Wewe mtoto aina gani wa kwako uko mpumbavu wewe?
Ndio. Nafasi.
Nimwongee msikiliza kitu gani? Nimuongeleshe kitu gani? Nini ambacho baba yako anatupa hela tu unaenda kufanya mambo ya kipumbavu wewe? Hivi una akili kiasi ndo baadaye tunaambia sisi wazazi hatujui kulea, tunalea watoto katika mazingira ya kichekechea.
Mimi sitaki. Wacha tuseme tu.
Tena ushenzi wako ufanye wakati uko na babako, lakini sio mimi. Naomba labda nikate nafsi yako. Nitakunyoosha ushenzi wako. Naleta mambo ya kipumbavu pumbavu hapa, hivi kana niachie mambo ya kishenzi kama haya.
Wow. Hapana mwanangu miguu.
Baba nisaidie.
Ndio mwanangu.
Kula.
Kula. Niko fresh kwa kweli. Nimeshiba sana, asante.
Nilikuwa na hofu nikajua kwamba wewe ndiye sio mpenzi.
Ah, sio kweli. Wewe mwenyewe unafahamu sisi tumechanganyika makabila, Wachaga, Wazaramo. Sisi tunakula kila kitu ya.
Sawa.
Yeah. Niambie lakini.
Uko poa.
Wewe umeshiba? Unakula? Kweli?
Kweli sasa naweza nikakudanganya hivi.
Basi. Mimi labda nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Ah, kiukweli asante sana. Na sijawahi kufikiria hata siku moja kama kuna mtu ambaye anaweza kutoroka kwao kuondoka kwao na kuamua kuja kuishi na mimi hapa. Yaani, wewe ni zawadi pekee ambayo Mungu ameamua kunipatia. Asante sana kwa hilo, wewe ni shujaa sana mpenzi wangu.
Kama ni shujaa sana. Nakupenda. Kweli.